Angalia Al Kheri Online TV.
Mama Samia msiyoona kama anafanya kitu, kesho akiondoka mtamkumbuka, kama alivyosema Magufuli, mtanikumbuka. Mwanamke mnamtia stresi, mwanamke mnamtia mawazo, akitaka kufanya hichi watu mnamtia dosari. Wanawake tuwe pamoja, tushikamane. Tungepata wapi kujua kushona? Tungepata wapi kutengeneza batiki? Tungepata wapi? Tungepata wapi? Tungepata wapi? Siogopi kusema. Katika dini yetu ya Kiislamu inaambia ukiona athari usipoiziba utapata dhambi. Tumesaidika wanawake wa Kiislamu kupitia rais wa nchi. Haangalii dini yoyote wala haangalii dhehebu lolote. Yeye anatekeleza kama mzazi wa nchi ya Tanzania, mlezi wetu. Leo tulitaka kuivunja amani ya nchi yetu pasipokuwa na sababu yoyote. Waliotengeneza mambo haya wao leo bardan wala sharaba, kwa raha zao, kwa mapesa yao. Sisi watu tuliokuwa duni, watoto wetu wanaathirika kwa sababu ya kushikiwa akili zao. Mtu atakupa 100,000, atakupa 50,000, akachukua mabilioni, anateketeza mtoto wa mwenziwe, alafu anaambiwa mama kaua. Kamuua nani? Mlimuona barabarani pale anamuua mtu? Mlimuona ameshika bendera au akasema yeye ni mwanamke kwanza Muislamu, japo nchi yetu haina dini. Pili, amezaa, amebeba mimba miezi 9, amezaa watoto. Atataka kumwathiri mwanamke au atataka kumwathiri mwanamume au atataka kumwathiri mtoto wa mtu? Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusikubali kuharibiwa amani ya nchi yetu. Tusikubali kuharibiwa kwa maslahi ya watu amani ya nchi yetu. Mwalimu Nyerere amepata shida sana kutengeneza hii amani. Karume amepata shida sana kutengeneza hii amani. Kina Bibi Titi, kina Bibi Sofia, kina Bi Hawa Maftah. Leo mnataka kutuharibia dunia nzima. Tanzania inaangaliwa kwa jicho baya, kwa sababu kama waliona lile walitakiwa kuitengeneza amani iendelee kuwepo. Wale wanaoshadidia hawatupendi. Ukiona mtu anashadidia, sie leo tunakula vizuri milo mitatu, tunakula mlo mmoja, wengine hivyo hivyo wanahangaika asubuhi kwenda kutafuta mahitaji yao ili jioni wapate kula. Leo tumekaa siku karibu 5 ndani, watu wamekufa, walioshikwa uchungu kwa sababu ya watu wengine kuhamasisha mambo ambayo yatatuathiri katika maisha yetu, alafu natugeukia na mgeukia rais wetu, kaua, kamuua nani? Wao walioua wanawake wajawazito, walioua wagonjwa, eh? Maana tushazuiliwa kwa viti. Watu wamefanya fujo, wamevunja maduka ya watu, wameiba mali za watu, watu wamewatia umaskini, kile kitu hawakioni. Go watakuwa wao, sio Mama Samia. Tunampenda, tunamhitaji, tunamtaka. Mabarabara mazuri, mahospitali yamejaa, kila kitu. Alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa mkamilifu moja kwa moja, na hakuna jambo lisiloelezeka. JUAKITA na Mama Samia, JUAKITA na Mama Samia. Tunampongeza Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi wa Ali wa Mbwana. Wache watu waseme msaliti, anajua anachokifanya katika dini, ni msomi, msomi wa sekula na msomi wa dini. Hawezi kutupa dunia, hawezi kuibeba dunia kaiacha akhera. Anachokifanya kiko sahihi. Amani iko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo alisema tuitangaze amani, na tutaitangaza amani, na hatumuogopi mtu yoyote. Hatuwezi kumwogopa mtu.
Tunafata kitabu cha Qur'ani tukufu, hatufati maslahi ya mtu na maneno ya mtu. Tuweni kitu kimoja, tuweni wamoja, tupendane, sio kwa kumhofia mtu, sio kwa kumwogopa mtu. Tupendane kwa ajili ya Allah, tuitangaze amani, tuangalie watoto wetu. Watoto wamepewa elimu kutoka darasa la kwanza mpaka form 4. Na nani? Mama Samia Suluhu Hassan, elimu bure. Katika maisha soma Qur'ani, soma secular. Ukivipata vitu viwili, Allah atakupa daraja kubwa. Tumuombee sana mufti wetu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zuberi wa Ali wa Mbwana. Hawamuwezi, hawatomuweza Sheikh Abubakar Ali wa Mbwana, mtu mwenye takwa zake, mpole, mwenye huruma, mwenye maono ya mbali. Leo ndio ametufikisha hapa. Bila ya yeye jumuiya ya wanawake wa Kiislamu isingekuwepo. Tuko ndani ya katiba 101 na 202. Someni katiba ya BAKWATA. Jumuiya ya wanawake wa Kiislamu tupo na tunaweza. Mbuyu ulianza kama mchicha, baadaye tunaliona limekuwa. Nasi JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, kila mnavyotupiga vita, lakini bado tunaamka. Tukifa tunaamka. Acheni fitna.
Unaangalia Al Kheri Online TV.